Hatuwezi tukalaumu wachezaji, hatuwezi tukalaumu benchi la ufundi, hatuwezi tukalaumu mwekezaji, hatuwezi tukalaumu wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club, bali malalamiko yote yanaenda kwa uongozi. Tungelikuwa na uongozi uliopatikana kwa haki, tungelikuwa na uongozi unaokubalika na wote, tungelikuwa na uongozi unaofuata katiba ya Simba Sports Club, basi matokeo tungeyapata. Sasa hivi tunapata matokeo mabaya kutokana na uongozi mbovu. Uongozi huu ndio unaokuja na usajili ambao haueleweki. Simba haifanyi vizuri kwa sababu usajili unaofanywa na klabu ya Simba si usajili wa hadhi ya klabu kama ya Simba. Usajili umekuwa ni wa hovyo, wachezaji wanasajiliwa, baada ya muda mfupi wanavunjiwa mkataba, wanatafutwa wengine, wanakuja ambao wachezaji kutoka nje, ukiangalia viwango vyao unaweza ukavipata hata Dodoma Jiji. Hii inasikitisha sana. Simba hii iliyokuwa imefikia kiwango cha namna ile, sasa hivi watu wanakuja wanashangilia ushindi na Dodoma Jiji, tunashangilia draw na Azam Sports Club. Tumeshuka kiviwango, tumeshuka kutokana na uongozi mbaya.
Tumefanya uchaguzi tarehe 29, tukampata mwenyekiti wetu. Kazi yake yeye kule ni kuhakikisha kwamba mpira unachezwa, timu inasajiliwa nzuri, uongozi unakuwa mzuri. Yeye ndio kazi yake yeye, kwa sababu akiingia kwenye bodi anawakilisha kundi unaoliona huku nyuma ambao ndio 51%. Kwa hiyo lolote linalotokea sisi hatuangalii kule mwenyekiti wa bodi, tunamwangalia mwenyekiti wa Simba Sports Club kwa sababu yeye ndio mwakilishi wetu ndani ya bodi. Yeye akiruhusu vitu vibovu vibovu vifanyike, maana yake sisi tunamlaumu yeye. Hatuwezi kwenda kumlaumu mwenyekiti wa Simba Company Limited kwa sababu Simba Company Limited ni shareholder ambao sasa mwenyekiti wetu anatakiwa akayasimamia yale mazuri tunayoyahitaji sisi. Yeye kama anafika kule anakuwa ni mtu wa kuchukua posho na kutoka nje, maana yake hatutendei haki sisi. Ndio maana tunasema hatufai. Kwa kipindi cha miaka miwili tumemjaribu, tumemuona hatoshi, tunataka tulitaka tumpeleke Karua kwa sababu anazo hizo sifa za kwenda kule. Kama kuna vitu vya kisheria, Karua alikuwa ni mwanasheria. Kama kuna masuala ya uendeshaji wa biashara, Karua ana taaluma ya biashara. Kwa maana hiyo mambo yote angeweza kuyasimamia vizuri na ipasavyo. Ndio maana tukasema Mangungu alikuwa hatoshi pale, tukamwambia aondoke, akatumia hila anazozijua mwenyewe kujirudisha pale. Lengo lake sisi atupigishe mark time kitu ambacho wanachama wa Simba hatukubaliani nacho.
Kama stationery 900, alafu unasema kwamba hili sanduku limeletwa kutoka labda sehemu fulani. Matokeo mabaya ya uchaguzi kwenye vilabu. Hata leo mnaona yani watani wetu wanaenda vizuri kwa sababu wana vitu ambavyo wanavifanya kwa makubaliano. Sasa kama wanachama wengi wamemchagua mtu alafu wachache wanapinga, kwa kweli hatuwezi kupata matokeo mazuri, na haya ndio mnayoyaona. Wote tunaumia kutokana na matokeo, tunapigwa kiajabu ajabu. Matokeo tukienda uwanjani sasa hivi hatuna furaha, tuna wasiwasi. Kwa nini kama watu hawakutaki, kwa nini ulazimishe? Ifike mahali lazima tutambue kwenye wengi wape. Simba sasa hivi haina amani, lazima tukubali.
Labda swali la